لبيك اللهم لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Leo tena inshallah katika kipindi ambacho nimekusudia hasa kueleza alkhutuwatu allati yasiru alaiha alhaju min albidaya, hatua ambazo anatakiwa aende nazo haji tokea mwanzoni. Tulieleza katika kipindi kilichopita kuwa aina za ibada ziko tatu: al-ifrad, al-qiran na at-tamattu. Tutaangalia aina moja baada nyingine anatakiwa afanye vipi, japokuwa kuna baadhi ya matendo yanashirikiana. Kwa hiyo twende kwa yule mtu ambaye anafanya ibada ya ifrad, bimaana ni mufrid, anafanya hija peke yake, na yule mtu ambaye anafanya ibada ya iqran na yule tamattu. Ifrad na iqran na atamattu. Tukianza aina ya kwanza hiyo al-ifrad, ambaye ni mtu ambaye atakuwa anafanya ibada ya hija peke yake. Mtu huyu anatakiwa kwanza airimie hija yake akiwa katika miqat, pale katika kituo. Kuna vituo takriban vitano vya watu kupita na kufanya ihram na kufanya nia ya kuingia katika ibada. Lakini si lazima upite pale pale, hata kama utakuwa uko usawa wa ile eneo la miqat, basi unaruhusiwa kuingia katika ibada ya hija. Kwa hiyo mufrid atafanya ihram kwanza, la kwanza hilo. La pili atakwenda Maka, atatufu tawaf. Tawafu hii inaitwa tawafu alqudum. Akisha kutufu tawafu alqudum atafanya sa'i, na hili wanashirikiana wote wale ambao aliofanya ibada ya qirani, yule aliyokutanisha hija na umra na yule aliyofanya umra kwanza alafu baadaye akafanya hija. Wote hawa watafanya ihram, bimaana wataingia na nia ya kuingia katika ibada ya hija, alafu watatufu tawafu alqudum, alafu watafanya sa'i baina Safa wal Marwa. Mufrid na muqrin akisha kufanya sa'i baina Safa wal Marwa atabaki na hiramu zake, havui, na atajiepusha na vile vyote vilivyokuwa haramu kwake. Kuna vitu ambavyo ni haramu kuvifanya mtu ambaye alioingia katika ibada ya hija: kunyoa nywele takriban kama mambo 10, kunyoa nywele, kucha kukata, kuoa, kunyoa nywele za kwapa na kunyoa nywele za kinena, vitu hivi na kuwinda, vitu hivi vyote kwake ni haramu. Kwa hiyo atabaki na hiramu zake, bimaana na nguo zake zile kwa mwanamume, na atajiepusha na vitu vyote hivyo. Hilo la kwanza. Alafu tarehe nane watu hawa atawajjuhu ila Mina, wataelekea Mina, huyu mufrid na muqrin, tarehe 8, na huyu mutamati vile vile anafanya ibada ya umra na hija kwa baadaye. Tarehe 8 wataelekea Mina kabla salati dhuhur, kabla ya sala ya adhuhuri. Lakini huyu mutamati yeye akifanya akihirimia na akafanya tawafu na sa'i, huyu mutamati yeye atapunguza nywele na atavaa nguo zake za kawaida. Atasubiri tarehe 8 ataelekea Mina. Pale Mina tarehe 8 hiyo, pale Mina watafanya wote hao vitu vifuatavyo. Hivi vyote wanashirikiana. As-salatu fiha qasran, watasali swala zote hapo za rakaa 4, swala zote za rakaa 4 watazipunguza, wataswali mbili mbili, lakini pasina kuzikusanya. Adhuhuri wataswali rakaa 2, alafu utakuja muda wa asri wataswali rakaa 2, Muda wa magharibi wataswali rakaa tatu, isha wataswali rakaa mbili, muda wa alfajiri wataswali rakaa mbili. Hiyo ni tarehe 8 watabaki Mina katika viwanja hivyo tarehe 8. Watafanya dhikri sana, watamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dua maalum ambayo iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa dua hii inatakiwa isemwe Mina. Pale atasoma dua zile maathura. Maathura ni zile dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakaa hawa mpaka tarehe 9. Siku ya tarehe 9 ya Dhulhijja watatoka Mina kuelekea Arafa baada shuruqi shams, baada ya kuchomoza kwa jua watakwenda Arafa. Arafa, wakifika Arafa, katika viwanja vya Arafa watasali swala ya adhuhuri na swala ya alasiri qasrun wa jamu taqdim. Watapunguza swala ya adhuhuri na watapunguza swala ya alasiri, wataswali mbili mbili, lakini watakusanya alasiri itaswaliwa katika muda wa adhuhuri kwa adhana moja na ikama mbili. Hii inaitwa jamu taqdim, kukusanya kwa kutanguliza. Wataitanguliza alasiri kwa adhana moja na ikama mbili. Watabaki katika hivyo viwanja hapo kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusoma zile dua maathura na dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoisoma katika viwanja hivyo. Wasiache kusoma madua, dua zile maathura ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watabaki hapo muda mrefu sana mpaka baada al-ghurub, baada ghurubi shamsi, baada ya kuzama kwa jua, tarehe hiyo 9 watatoka katika viwanja hivyo vya Arafa kuelekea katika viwanja vya Muzdalifa. Watapofika pale Muzdalifa, watafika katika muda wa swala ya Isha, sio katika muda wa swala ya magharibi. Watasali hapo magharibi na Isha qasran wa jam'an, watapunguza swala ya Isha, lakini magharibi swala ya rakaa tatu hiyo haipunguzwi. Magharibi wataiswali kwa rakaa zake tatu kamili, na wataswali Isha kwa rakaa mbili, watapunguza rakaa mbili, qasran wa jam'an. Jamaa hii inaitwa jamu ta'khir, maana yake wameichelewesha magharibi, wameiswali magharibi katika muda wa Isha. Baada watakaa hapo kasran hina al-usul, kufika kwa adhana moja na ikama mbili, na wayukthiru dhikra au min adh-dhikri. Haji hapo atatakiwa afanye wingi sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Atabaki katika hivyo viwanja vya Muzdalifa, watakaa muda mrefu sana vile vile hapo. Kwa mtu ambaye hana udhuru wowote wa kisheria, kama mgonjwa dhaifu, hawezi kutembea vizuri, hapo atatakiwa abaki mpaka baada ya salati alfajiri, ataswali swala alfajiri hapo anatakiwa, ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watabaki hapo au watabaki hapo mpaka akimaliza swala alfajiri, kabla tului shams, kabla ya kuchomoza jua, atatakiwa atoke katika viwanja vya Muzdalifa kwenda katika viwanja vya Mina kule ambapo alipokaa, lakini atapitiliza, atakuwa aendi kwenye mahema, atakwenda maeneo ambapo punde inshallah nitamuelekeza aende sehemu gani. Na yusannu lilhaj, inasuniwa kwa alhaj an yaltaqita 7 hasayat, aokote vijiwe 7 fi tariqatihi min Muzdalifa ila Mina, akiwa njiani kuelekea Mina, kutoka Muzdalifa kuelekea Mina. Au kama halikuwezekana hilo, basi akifika pale Mina ataokota vijiwe, lakini vijiwe ambavyo anatakiwa aviokote vile vijiwe vidogo vidogo sana, asiokote kitu kingine zaidi ya vijiwe hivyo, vijiwe 7 tu. Na hiyo itakuwa ni tarehe 10. Itakuwa tarehe 10. Ataendelea na kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Ataisema hiyo. Kwa hiyo akifika Mina Akifika Mina siku ya 10 hiyo ni siku ya sikukuu kwetu sisi huku ambapo hatukwenda hija, itakuwa ni siku ya sikukuu hiyo. Atachokifanya hapo Mina, atapiga Jamaratul Aqaba, kile kikuta kikubwa ambacho ndo cha mwisho. Huku anapotokea cha mwisho atavuka vikuta viwili, alafu ataenda kile kikuta cha mwisho, ataenda atapiga vijiwe saba, na vijiwe hivyo vinatakiwa viangukie ndani, huku akisema Allahu Akbar. Atapiga vijiwe, kila kijiwe kimoja atasema Allahu Akbar. Akimaliza kupiga vijiwe hivyo tarehe hiyo 10, wote hao, yule mufrid na yule muqrin na yule mutamatti, wote wakisha kupiga vijiwe hivyo saba, hapo talbia itakuwa imekatika. Na akimaliza tu kupiga, akae kidogo mbali, ajalie kuwa kushotoni kwake ndiyo Makkah al-Mukarrama, bimaana msikiti, auweke maeneo ya kushoto, alafu ndo aanze kupiga. Alafu akishakumaliza aombe dua. Akishakuomba dua, hapo talbia itakuwa imekatika, ile labbaik Allahumma labbaik, ile aliyoanza nayo kule wapi? Ile aliyoanza nayo kule alipohirimia hija, alipohirimia hija kule, baada ya kuhirimia hija, awe mufrid au muqrin au mutamatti, alikuwa anasema labbaik Allahumma labbaik. Na sunna kwa mwanamume anyanyue sauti, lakini mwanamke asinyanyue sauti, huku amevaa nguo zake zile, shuka ya juu na shuka ya chini kwa mwanamume nyeupe, lakini mwanamke atakuwa amevaa nguo zake za kawaida tu. Mwanamke anaruhusiwa kuvaa nguo zake za kawaida. Akisha kumaliza hapo sasa, hapo talbia imekatika, atakuwa anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, ile takbira ambazo zinazopigwa katika yaumul Eid. Baada ya kupiga hivyo talbia hapo imekatika, huyu atarudi katika mahema yake au katika makazi yake, atamdhukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini insha Allah endelea kunifuatilia ili uelewe sasa hatua gani itakayofuata baada ya haji. Ameshapiga vijiwe vile katika kile kikuta kikubwa, kuna vitu gani anatakiwa afanye? Nifuatilie. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.